Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Makosa ambayo yameitwa nayo Humphrey Polepole ni yale ambayo kama yanamuhusu Mheshimiwa Josephat Gwajima, kwa sababu naona kwenye mitandao yako mambo ana tweet kwenye mitandao. Sio makosa in such kama inavyoonekana ni makubwa, lakini kurudishana kwenye mstari, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake. Kama kuna jambo ambalo unaona si salama sana, basi inawezekana ukarudi kwenye vikao mkaanza kulijadili. Ya wabunge wenzetu ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi tulikuja kuwahoji na tumezungumza na Josephat Gwajima mheshimiwa mbunge, lakini tumemhoji Jerry Silaa mbunge, tumemhoji Mheshimiwa Humphrey Polepole mbunge. Kwa hiyo kwa muda wote tumewasikiliza kama kamati ya maadili na tumewasikia, na jukumu letu sisi kama kamati ya maadili ya bunge ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tumeyapata kwao tunapeleka kwenye kamati ya uongozi ya bunge, ambaye mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa hiyo mimi niishie hapo kwa sababu mambo yetu ya kimaadili, kwa sababu bado tunaendelea na huu mchakato, hatuwezi kuyazungumza, lakini tutakapofikia final kwenye kamati ya uongozi itakapotoa majadiliano ya shughuli zote ambazo zimeanza kwenye mijadala hii ya kuwahoji na kutafuta nini ambacho kinajiri kuhusu wabunge wenzetu, mtapata taarifa hivi karibuni. Nadhani wiki ijayo inawezekana vikao vitakuwa vimalizia. Kwa hiyo mimi kwanza niwashukuru, mmekaa kwa muda mrefu hapa. Kwa hiyo statement ya kamati ya maadili ya wabunge ambayo tumemaliza sasa hivi ilikuwa ni hii. Asanteni sana.
Nafahamu nisingependa sana kuzungumza kuhusu mambo ya corona kwa sababu kimsingi mimi sijakubali bado, mtanisamehe kwa nini nasema hivi, sijakubali kwamba hili jambo ni tatizo halisi kabisa, tena ni mpango, yani hata nikasema yani ni mpango wa Mungu, hapana, kwa sababu magonjwa si ni viumbe hai, unajua. Lakini hili silo. Nimekuwa nikisoma sana, ni kweli ugonjwa upo, ni ugonjwa unaohusisha mfumo wa upumuaji hapa katikati. Wanasema mfumo wa upumuaji una eneo la juu na eneo la chini. Na sitaki kuzungumza, mimi sio mtaalamu wa afya, naeleza tu taarifa ile ndogo naifahamu. Ni kama mafua hivi, lakini sasa yenyewe ilivyokuja ina vitu vingi. Nikisoma soma vitu vingi na tafiti, ni kama yako mazungumzo yanaelezwa. Yawezekana tumefanywa mchezo kwamba siku hizi kuna virusi vinatengenezwa maabara, na kweli vinatuletea ugonjwa. Kwa hiyo iko haja ya msingi ya kujikinga, na virusi vinavyotengenezwa huwa vina lengo hii moja. Wale wale wanaoitwa mashirika makubwa ya kimataifa, multinational corporations, hawa na watu wenye nguvu nyuma yao hutengeneza matatizo, alafu wanakutengenezeni suluhisho ambalo lazima mlinunue. Kwa hiyo wanatengeneza tatizo makusudi, halafu wanatengeneza suluhisho ili muende mkanunue. Na suluhisho huwa sio bure, sio bure. Na hapa ndipo mimi hoja yangu inapokuja na ninapohuzunika sana kuhusu namna ambavyo utu wa binadamu unafanywa mchezo ulimwenguni. Nataka nitoe sura ya kidunia kabisa, sura ya kidunia. Utu wa binadamu unafanyiwa mchezo, na tusiposimama imara, hawa watu wabaya wenye nguvu kubwa sana ya kibeberu watatuvuruga, watatuvuruga. Mimi ukiniuliza siamini. Tafiti zinasema kirusi ili kijibadilishe inachukua muda mrefu sana, lakini ndani ya mwaka mmoja, mwaka jana mpaka mwaka huu, kishakuja mara 4 na kabila tofauti tofauti, variants wanaita. Sasa haiwezi kirusi kaja wa kwanza, mara pupupup kaja wa pili, mara pupupup kaja wa tatu, mara pupupup kaja wa nne.
Wewe, ina maana Kirusi huyu ana akili timamu, ana mikakati, ana watu wamekaa nao, ana wataalamu wa na sayansi, ana sijui watafiti, ana mipango, ni taasisi. It's impossible.